Ikiwa leo ni Desemba 9 ya mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo ninaalika uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza neno lako. Nafanya hivyo na kuzidi sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Mwakilishi Mbinguni. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 17 na ile aya ya 24. Neno la Mungu linasema, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo. Mungu analo kanisa, watu waliochaguliwa. Na ikiwa wote wangeona kile ambacho nimekiona, jinsi Kristo anavyojitambulisha kwa karibu na watu wake, hakuna ujumbe ambao ungesikika kama ule unaolishambulia kanisa kuwa ni Babeli. Mungu anao watu ambao ni watendakazi pamoja naye na wanatoka na kwenda moja kwa moja wakiwa na utukufu wake mawazoni mwao. Sikiliza ombi la mwakilishi wetu mbinguni. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa. Ni kwa shauku kubwa kiasi gani Kristo anasubiri kuwa na kanisa lake pamoja naye. Wameshiriki naye katika mateso na kudhalilishwa, na ni furaha yake ya juu kabisa kwake yeye kuwa nao na wawe washirika wa utukufu wake. Kristo anadai fursa ya kuwa na kanisa lake pamoja naye. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo. Kuwa nao pamoja naye ni kulingana na ahadi na makubaliano ya agano na Baba yake. Kwa kicho anawasilisha juu ya kiti cha rehema kazi yake ya ukombozi iliyokamilika kwa ajili ya watu wake. Upinde wa ahadi unazunguka mbadala wetu na dhamana yetu wakati anapomimina ombi lake la upendo. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa. Tutamwona mfalme katika uzuri wake na kanisa litavikwa utukufu. Kama alivyoomba Daudi, na sisi pia sasa tunaweza kuomba. Wakati umewadia Bwana atende kazi, kwa kuwa wameitangua sheria yako. Wanadamu wameendelea katika uvunjaji wa sheria ya Mungu hadi wamefikia kiwango cha juu cha uasi ambao hauna mfano wake. Wanaume na wanawake wanajifunza na kujizoeza uasi na wanaelekea kwa kasi kwenye kikomo cha uvumilivu na upendo wa Mungu. Na Mungu hakika ataingilia kati. Hakika atathibitisha heshima yake na kuzima uovu unaoshamiri. Je, watu wa Mungu wanaotunza amri watachukuliwa na uovu unaoendelea duniani? Je, watajaribiwa kwa sababu ulimwengu mzima kukejeli sheria ya Mungu? Wanafikiri kidogo kuhusu sheria ambayo ni msingi wa serikali ya mbinguni na duniani? Hapana. Kwa kanisa lake, sheria yake inakuwa ya thamani kubwa, takatifu, yenye heshima kubwa zaidi kwa kadiri watu wanavyoikejeli na kuidharau. Katika sehemu ya tafakari zaidi, mwandishi anaweka swali hili akitamani kila mmoja wetu ajiulize. Mwandishi anasema, ikiwa Yesu anatamani kuwa na kanisa lake katika utukufu, naweza kufanya nini leo kuongeza idadi ya washiriki wa kanisa la Mungu la masalio? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Somo la leo lisema Mwakilishi Mbinguni, na huyu si mwingine bali ni Yesu Kristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.